Tunaishi katika zama ambazo ama fihi aljahl wa ama fihi taassub biarai wal ashkhas, zama ambazo ujinga umeenea, ni zama ambazo watu wameng'ang'ania taassub za mashehe na rai mbalimbali ambazo wamezifanya ndio mwongozo katika maisha yao. Alhamdulillah, dawa hii dawatu mubaraka, dawatu salafia, la taarifu taassub li shakhsin, la taarifu taassub li ay ra'yi. Ni dawa ambayo haifahamu kujinasibisha, kujifungamanisha na mtu wa aina yoyote, haifahamu kujifungamanisha na rai ya mtu wa aina yoyote, bali dawa hii mtu wake ambayo inajifunganisha naye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qawluhu shar'a wa qawluhu la yurad, kauli yake ni sheria na kauli yake hairejeshwi. Annabi alayhi salatu wasalam, sisi ndiye ambaye kwake yeye tunaelekea, sisi ndiye watu ambaye kwake yeye tunachukua sheria. Kwa nini? Kwa sababu maelekezo yake na mifumo yake hairejeshwi kwa mtu aina yoyote. Na hii ndio miza kubwa ambayo dawa hii inajitofautisha na dawa nyingine. Hii ndio miza kubwa ambayo dawa hii inajitofautisha na watu wengine, kwamba ulingano huu hauchukui maelekezo isipokuwa maelekezo yake itachukua kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Annabii alayhi wasallam, yeye ndiye ambaye ametumwa kwa ajili ya kukomboa umma, yeye ndiye ambaye ametumwa kwa ajili ya kutoa maelekezo ya umma. Hakuna mtu anayeshirikiana naye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hasa katika zama ambazo tunaishi ni jambo linahitaji azima ya kweli, ni jambo linahitaji azima ya kweli, ni jambo linahitaji msimamo madhubuti, ni jambo linahitaji mtu asiyeyumba yumba, kwa sababu naishi fi zamani al-ghurba, tunaishi katika zama za ghurba dini, zama za ugeni wa dini. Mwenye kushikamana na dini ile aliyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi watu wote watamwangalia na watu wote watamshangaa na watu wote watampiga vita. Kwa hali ya sampuli hiyo inahitajika uwe na azima ya kweli katika msimamo wako. Kwa hali ya sampuli hiyo inahitajika uwe na maukifu sahihi ambayo hayumbi kwa kuangalia watu namna wanavyoishi. Yaqul al-Imam al-Auza'i rahimahullah ta'ala, isbir nafsaka ala sunna waqif haythu waqafa al-qawm wa kull ma qalu wa kaffu amma kafu anhu wasluku sabilaka salafika salih yasiuka Allah ma wasahu. Isbir nafsaka ala sunna, isbirishe nafsi yako katika kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwa na subra katika kufuata manhaji aliyoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwa na subra katika kuhakikisha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo yanakuwa ni saida ala alalam, ndiyo yanakuwa ndiyo yanaongoza katika ulimwengu. Kuwa na subra katika hilo. Isbir nafsaka ala sunna, isubirishe nafsi yako katika sunna. Utapitia mengi, utapitia mengi. Kwa vile utapitia mengi, isbir nafsaka ala sunna, isubirishe nafsi yako. Unapita unakuja kusali katika musalla wa Idi, unakuta jamu na ghafir, watu wengi wanakuangalia njiani, na hao watu wengi wanakushangaa. Unaweza ukarudi ukaacha safari unaendelea nayo, unaweza ukarejea namna watu wanapokuangalia, huyu mtu ni mtu wa sampuli gani? Yaani umekuwa ni kioja katika umma ambao ulistahili usiwe ni kioja. Umekuwa ni mtu wa maajabu katika jamii ambayo hukustahili kuwa ni mtu wa maajabu, hasa katika nasaba, hasa katika munasaba wa Eid al-Adha. Munasaba wa Eid al-Adha haukustahili kupatikana kioja cha namna yoyote, lakini angalia namna umma unavyokushangaa. Kwa huko kushangaa kwako, kwa huko kunyoshea vidole kwako, subiri, kuwa na subra. Isbir nafsaka ala sunna, isubirishe nafsi yako katika kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukifuata mwenendo wa Mtume lazima utoe gharama. Katika kutoa hiyo gharama, kuwa na subra. Ikisha wakifu haithu wakafa alqaum, simama pale waliposimama qaumu.
Na kaumu iliyokusudiwa ni masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Simama pale waliposimama masahaba. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao shahadu tanzila wadarasu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa nakalu lana hadha al-din. Wao walishuhudia Qur'ani ikishuka, lakini pia walijifundisha wakiwa ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia baada ya kusoma wao ndio waliotuletea hii dini. Simama katika msimamo waliosimama wao, si watu waliokuwa wanayumba yumba, si watu waliokuwa wababishaji, si watu waliokuwa watu wa langi langi. Ni watu ambao mawkifu yao ilikuwa ipo ya wazi kabisa. Waliamua kufa, waliamua kupoteza mali zao, lakini hii dini isimame. Simama waliposimama wao. Hamuhum al-akbar nasrat hadha din, lengo lao kubwa ilikuwa hii dini isimame vyovyote vile itakavyokuwa. Lengo lao kubwa ilikuwa hii dini isimame vyovyote itakavyokuwa. Sasa wewe waige hawa mabwana, huwa na maukifu kama waliokuwa nao hawa mabwana. Na Qur'ani pia ilitaka tusimame kama walivyosimama hawa mabwana. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, na ikiwa wangeamini watu waliokuja baada ya nyinyi masahaba kama mlivyoamini nyinyi, basi wao wangekuwa wameongoka. Wangesimama kama mlivyosimama nyinyi, basi wangekuwa wameongoka hawa watu. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, kama wangeamini waliokuja baada ya masahaba kama walivyoamini masahaba, wangesimama waliokuja baada ya masahaba kama walivyosimama masahaba, basi hawa watu wamekwisha kuongoka.